Naam, unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Karibu tena mtazamaji. Katika makala ya Mirindimo, naibu gavana wa Kilifi Gideon Saburi aonyesha ni gwiji katika miziki ya Injili. Raila Odinga naye wasema hakuna atakayemzuia kufika magharibi ya Kenya, huku naibu rais William Ruto akidai kuwa yuko radhi kupatana na Rais Uhuru Kenyatta. Paul Nabiswa na maelezo.
Baba alikuwa magharibi mwa Kenya kukutana na wajumbe wa ODM.
Wakenya wanahitaji meli kubwa ambaye hiyo Oka inaingia ndani, Jubilee inaingia ndani, nani amebaki? Ford Kenya ingia ndani, hata UDA hawezi kuingia ndani, watachafua maji. UDA wakae nje. UDA watachafua maji bana, hao hawezi kuingia ndani.
Ila sasa nadai kuna baadhi ya wenyeji viongozi hawamtaki.
Haya yote ni porojo. Kusema ndio mimi nafunga mkoa wa Magharibi, ati baba siingie mkoa wa Magharibi, yeye ni nani? Anaweza kunizuia? Naweza kuzuia nisikuje Kakamega?
Yasema nyumbani ni nyumbani eti.
Mimi nikija hapa narudi nyumbani. Si mimi narudi nyumbani? Kuna mtu anaweza kunizuia kwenda nyumbani? Mimi ni kijana wa Ingo. Si mnajua namna hiyo?
Raila anapokutana na wajumbe na kujenga ngome yake, Jimmy Wanjigi pia alikuwa na mikimbio yake kwingineko akitaka kupata fursa ya kugombea urais katika chama cha ODM.
This party must embrace the spirit of which it was founded, the democratic spirit of which it was founded.
Hata hivyo, Jumapili siku haikuwa njema kwa viongozi wa siasa waliokuwa wameenda katika hafla ya kumtawaza askofu wa kike wa kanisa la Anglikana. Kiongozi wao Jackson Ole Sapit aliwanyima fursa wanasiasa.
And from today onward, nimepiga marufuku wanasiasa kuzungumza ndani ya kanisa Anglikana. When we come to the church, everybody's welcome. But we have the pews and we have the pulpit.
Leaders, we are also asking the bishop to relook at his pronouncement so that he allows everybody, because even Jesus Christ allowed thieves.
Ikiwa bado kwenye masuala ya kiroho, naibu gavana wa Kilifi Gideon Saburi tangu aondolewe kesi ya korona ni mlokole haswa na mwinjilisti wa kutajika. Kwingineko, viongozi wa dini wanataka mshikamano kati ya naibu rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta. Ruto sasa, ambaye alikuwa akajigamba awali, yasema yuko radhi.
Mimi niko asubuhi na mapema bila condition, kwa sababu mimi namheshimu rais, yeye ni mdosi wangu. Kuna watu tu wakora wamekuja hapo wakaweka fitina mingi mpaka wakasemekana huyu deputy president uweke kando, sijui nini sijui nini, lakini mimi niko ready.
Kisha kuna wanasiasa magharibi wanaobomoana
Mheshimiwa Malala, wewe ukiongea vibaya kwa Ruto unapiga simu unaambiwa kuja uchukue bahasha. Hata ule mbunge wa Lurambi ule ambaye amezoea kuanguka kwa mchanga, kurol kwa mchanga, huyo pia tunajua mambo yake.
Ni sisi tulipata kura, ndio wewe ukadoea kiti ya walemavu, ukadoea kiti ya wamama, kiti ambayo uko nayo. Mwanaume gani huko na miguu sawa, unaenda nomination? Sasa after kupewa kiti ya bure for 5 years ndio naanza kutulima sisi ambao tulikupatia. Haki ya Mungu Osotsi, wewe nataka nikuambie watu kama wewe they end up very badly in politics.
na hatimaye wapiga ala za kienyeji mitaani wamemtungia wimbo Willy Lusige. Inaonekana yuwapenda kusifiwa. Paul Nabiswa, Mirindimo.